Niendelee kukukaribisha sana mtazamaji, na kama nilivyokuambia tutakuwa na habari kubwa za Afrika, na kwa sasa tutaanza na habari hizo, na hapa studio niko tayari na Jacqueline Mbawala ambaye atakupitisha katika habari hizo. Lakini nikukumbushe pia tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Instagram pamoja na YouTube tunatumia IAA Media TZ. Lakini pia shout out sana kwa chuo cha uhasibu Arusha ambao wanatupa mashavu makubwa sana, na kama unavyofahamu kwamba madirisha ya usajili kuanzia ngazi ya certificate, diploma, masters lakini pia na degree yako wazi kabisa. Unaweza ukafanya usajili kupitia website yao ya www.iaa.ac.tz. Unaweza ukapata kila kitu ambacho kinaweza kikakuongoza katika kuhakikisha unaendelea kupata elimu bora. Na kama nilivyokuambia katika habari kubwa, nitakuwa na Jacqueline Mbawala na tayari yuko hapa studio kwa ajili ya kukuhabarisha yale yote ambayo yameandikwa katika kurasa hizo kwa siku nzima ya leo. Jacqueline Mbawala, habari ya kwako?
Njema kabisa, sijui wewe hali gani?
Uko vizuri?
Ya, niko poa kabisa.
Naona umetupia white leo.
Nimetupia white leo. Naona na wewe umependeza leo.
Si ndio?
Unajua wasanii vile wakiwaga kwenye labda parties, wakiulizwa vipi naona umependeza, anasemaga mimi nimevalishwa labda na Robi on Fashion au nimevalishwa na Vunja Bei. Wewe umevalishwa na nani?
Mimi nimejivalisha peke yangu. Lakini tunajua kwa watoto wa kike huwa kuna zile rangi ambazo huwa mnazipenda sana. Sijui Jackie anapenda rangi gani?
Pink.
Pink.
Na aqua green.
Si ndio?
Ndio.
Sijajua kuna siri gani kwenye rangi ya pinki kwa watoto wa kike, kwa sababu ukitaka kumuuliza mtoto wa kike ni rangi gani ambayo unaipenda zaidi, mara nyingi watu wengi wanasemaga ni pinki. Kwa nini unapenda pinki?
Hilo tutalizungumzia kwenye infotainment.
Si ndio?
Yeah.
Basi ni kukaribisha Jackie, uwanja ni wa kwako, lakini kubwa zaidi ni nini kwa siku nzima ya leo katika habari kubwa za Afrika?
Habari kubwa Afrika kubwa ni linaloendelea Tanzania kuhusu sakata la binti wa Yombo. Ya, inasadikika tayari wamepata shahidi wa tukio, lakini pia wamempata mhusika ambaye aliwatuma wale vijana anayesadikika kuwa ni afande.
Basi nikukaribishe Jacqueline Mbawala kwa ajili ya kutupa habari kubwa za Afrika, uwanja ni kwako.
Na bila kupoteza muda, tukianzia Tanzania, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Wakili Boniface Mwabukusi amesema pamoja na polisi kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wa ukatili wa kingono dhidi ya binti wa Yombo, baraza la uongozi wa TLS linataka aliyesababisha kufanyika vitendo hivyo naye awajibishwe. Ameongeza kuwa chama hiko kitaweka wakili maalum ambaye atakuwa akifuatilia hatua zote za shauri hilo ili kuhakikisha maendeleo yake na haki za binti huyo hazipotei.
Kwa hiyo tunapongeza kitendo cha kufikishwa mahakamani kwa wahalifu, lakini tunataka na aliyesababisha kitendo kile kufanyika mkosaji afikishwe mahakamani mara moja. TLS itaona namna bora ya kuweka wakili atakayekuwa akiwatch brief ili kuona maendeleo ya shauri lile yatakavyokuwa yakiendelea na kuhakikisha haki za binti yule hazipotei. Vile vile mnamo Agasti 9, Agasti 12 tulitoa tamko la kulaani vitendo vya kuvunja sheria na kuvunja katiba vilivyofanywa na jeshi la polisi kupitia mkuu wa operesheni wa jeshi hilo, vitendo vilivyoonekana kwenye vyombo vya habari na magazeti. Kwa kuzingatia uzito na changamoto hii, baraza la uongozi wa TLS liliamua na kuazimia kwamba wahusika wote waliohusika kwenye kadhia mashtaka kwa majina yao na timu ya mawakili kwa ajili ya kufanya kazi hii inaongozwa na msomi wakili Nyalusi akisaidiana na msomi wakili.
Mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita amewasamehe wakulima 4800 wanaoshutumiwa kulima bangi kinyume na sheria. Salmin Masale ana undani wa taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, Morocco ni mzalishaji mkubwa zaidi wa bangi duniani, ambapo nchi hiyo ilipitisha sheria mwaka 2021 kuhusu uzalishaji wa bangi na kuitumia kama matibabu na kuruhusu kilimo cha bangi katika mikoa ya vijijini katika eneo la kaskazini mashariki la Rif.
Wakati ikiwa na lengo la kupiga vita biashara haramu, nchi hiyo inataka kujiweka kwenye soko la kimataifa la bangi halali ambayo imekuwa ikizalishwa katika eneo la Rif kwa karne kadhaa, ikitoa riziki kwa familia kati ya 80,000 na 120,000 kwa 2019 kulingana na makadirio rasmi. Msamaha huo unalenga kuwaruhusu wahusika kujumuika katika mkakati huo mpya, kulingana na taarifa ya Wizara ya Sheria. Morocco ilianzisha idara maalum ANRAC ili kuunda kilimo halali na usafirishaji wa bangi kwa madhumuni ya matibabu, dawa na viwanda. Idara hiyo tayari imetoa vibali zaidi ya 200 vya kusindika bangi, kuagiza mbegu kutoka nje na kuuza bidhaa hiyo nje ya nchi. Salmin Masare, IAA TV.
Serikali ya Rais William Ruto inapanga kurejesha vipengele vya mswada wa fedha ambao hapo awali vilipingwa na raia nchini Kenya na kupelekea maandamano. Tupate taarifa zaidi.
Serikali ya Kenya imesema italazimika kurejesha baadhi ya hatua za ulipaji kodi ambazo zilifutwa baada ya kuibuka maandamano makubwa mwezi Juni mwaka huu. Hatua hiyo ya serikali ni jambo linalozidisha hatari ya kutokea machafuko zaidi katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Hayo yameelezwa na waziri wa fedha wa nchi hiyo John Mbadi, aliyesisitiza kwamba baadhi ya hatua zitarekebishwa ili kumudu matumizi ya serikali ikiwa ni pamoja na kulipa mishahara ya walimu. Baada ya kauli hiyo ya waziri Mbadi, baadhi ya watu walioshiriki maandamano yaliyoongozwa na vuguvugu la vijana maarufu kama Gen Z wamesema wako tayari kuingia tena mitaani kuandamana. Hamza Msaji, IAA TV.
Kutokana na maafa makubwa yaliyosababishwa na mvua za El Nino nchini Malawi, Benki ya Maendeleo ya Afrika imetoa msaada ya kifedha kukubaliana na janga hilo. Tupate taarifa zaidi.
Serikali ya Malawi imepokea malipo ya bima ya dola milioni 11.2 kutokana na ukame unaohusishwa na El Nino ambao umesababisha taifa hilo la kusini mwa Afrika kutangaza hali ya maafa mapema mwaka huu. Malipo hayo yametolewa kwa Malawi mwezi huu na Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo benki hiyo imesema kuwa Malawi ilikuwa na sera ya bima ya ukame kupitia benki hiyo na African Risk Capacity Group, wakala wa Umoja wa Afrika. Aidha, Benki ya Maendeleo ya Afrika imesema fedha hizo zitasaidia chakula kwa takriban kaya 235,000 katika baadhi ya mikoa iliyoathirika zaidi na Malawi, pia kusaidia malipo ya moja kwa moja ya misaada kwa zaidi ya kaya 100,000. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amesema malipo hayo ni njia ya kusaidia hali ngumu ya maisha kwa watu walio katika mazingira magumu nchini humo. Omari Omari, IAA TV.
Ugonjwa wa homa ya nyani umeendelea kuonekana katika maeneo tofauti tofauti ulimwenguni ikiwemo nchini Afrika Kusini. Watu kadhaa waliripotiwa kuambukizwa ugonjwa huo na wengine kufariki dunia.
Idadi ya watu walioripotiwa kuwa na ugonjwa wa homa ya nyani nchini Afrika Kusini imeongezeka na kufikia wagonjwa 24 na vifo vitatu vimerekodiwa hadi sasa. Kesi zimeripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini humo ambapo jimboni Gauteng zimeripotiwa kesi 12, KwaZulu Natal kesi 11, Western Cape kesi 1 na tayari watu 19 wamepona huku wagonjwa wawili wakiendelea kutengwa nyumbani. Hata hivyo, kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika CDC kimesema mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani ama mpox ni dharura ya afya ya umma. Msemaji wa Wizara ya Afya Foster Mahal amesema serikali imeanza kudhibiti ugonjwa huo kikamilifu kwa kuongeza uchunguzi mipakani, na amekiri kwamba kutakuwa na ongezeko la wagonjwa wa mpox siku hadi siku nchini Afrika Kusini. Wananchi wametakiwa kutekeleza wajibu wao na kuunga mkono juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo ili kuzuia kuenea kwa homa ya nyani kwa kudumisha usafi wakati wote.
Shukrani sana mtazamaji wa IAA TV kwa kuendelea kuwa nasi, nami ndivyo nilivyotamatisha habari tano kubwa barani Afrika.